Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastoli. Katika moja na mbili leo bwana, nimeamua kukuletea habari kuhusiana na yule mwanadada ambaye aliyokuwepo pale Konde Gang, au sio bwana? Kwa sasa hivi bwana, yule mwanadada mwenye sauti kama ya malaika bwana ameonekana na tatuu ya Harmonize bwana. Hii habari kama vile inanichanganya hivi kwa sababu pale jinsi alivyoondoka kulikuwepo na maneno mengi, kashfa nyingi, wengine walisema kwamba aliondoka na ujauzito, lakini ilikuwa kama vile ni lawama nyingi sana sana sana, paka lile chawa kubwa ambalo Mwijaku aliamua kwenda kufungua kesi kama vile yule mwanadada asaidiwe hivi kutokana na ahadi ambazo alizotoa Harmonize. Sasa katika vyombo vya habari bwana vimetapakaa sana habari ya kuhusiana mwanadada huyo kuwa na tattoo ya Harmonize. Sasa mimi kama mimi nikaona sio vema sana, nikaamua kwenda kwa wazee wa Nongwa bwana wa kamati ya Lombaya, au sio bwana, ili nipate kuzungumza nao ili waniambie kilichojili bwana, kwa sababu katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook hizi picha zilitapakaa sana. Hebu nikaenda kuwauliza na wakasema, bwana, mimi jinsi tunachokiona kwamba hawa watu ni watu ambao waliishi katika nyumba moja au waliishi sehemu moja ama waliishi katika kampuni moja ya Konde Gang, au sio bwana? Ni kama vile mtu na ndugu au kama vile mtu na dada yake. Kwa hiyo hata kugombana ni sawasawa kama kikombe kwa kikombe kugongana ni jambo la kawaida. Binadamu yoyote wanapoishi lazima itokee malumbano ya hapa na pale. Huenda kwamba yule mwanadada kwamba bado anakumbuka fadhila za Harmonize na ndio maana kaiweka tattoo ile ya Harmonize katika mwili wake. Kwa hiyo hili jambo sio baya sana, kwa sababu ni jambo la kawaida na sisi ni binadamu tumeumbiwa ili maisha yaendelee lazima tugombane, lazima tusalitiane, lakini ndio jambo la kawaida sana. Sasa mimi nikavuta uzi kwa mchizi wangu mmoja Abu Lukali ambaye anapatikana pale South Africa, kutokana yeye anampenda sana Harmonize au yani anamkubali katika nyimbo zake Harmonize, na ndipo hapo na yeye napo aliponiambia bwana, mimi mwenyewe kwangu niliona kama vile ni jambo zuri, kwa sababu wanamuziki kwa wanamuziki kugombana ni jambo la kawaida, baadaye wanapatana vile vile. Kutokana na huyo dada jinsi alichokifanya vile vile, ANJELA bwana alikifanya ni kitu kizuri, kwa sababu kama vile anamkubali ndugu yake Harmonize, kwa sababu naye anakumbuka alipomtoa paka kufika pale, jina amepatia pale kwa Konde Gang au kwa Harmonize, lakini hauwezi kumfanyia ubaya kiasi hicho, au sio bwana? Sasa mimi kama mimi nikaona bora niwaletee wadau wangu wa nguvu ama marafiki zangu wa kila siku ambao tunajadiliana na kupeana ushauri mzuri hivi. Na sisi wote ni Watanzania, haina haja kwamba kukandiana ama kutoa neno baya. Kwa hiyo mimi nachoona wadau wangu wa nguvu kama vipi, hebu share na mimi, hebu comment na mimi. Je, wewe unafikiria nini kuhusiana huyu mwanadada ANJELA kuweka tattoo ya Harmonize? Je, wewe kama wewe unalionaje hili jambo, liko poa au aliko poa? Kama aliko poa, dondosha comment zako vile vile, share na mimi vile vile. Kitu kikubwa sana, andika Abi Mastoli simulizi, alafu hapo subscribe, alafu kama vile unanipa nguvu mimi ambaye nakuletea habari hizi kuhusiana na ANJELA, au sio bwana? Alichokifanya ni sawa si sawa? Saluti sana kwako wewe ANJELA, ulichokifanya kwangu mimi nakiona sawa sana, kwa sababu unakumbuka fadhila za Harmonize.